Wa vyama vitatu, CHAWAMATA, viongozi wa TADWU na viongozi wa COTUT. Tumekuwepo hapa tangu siku ya kwanza mgomo ulipokuwa umeanza, na tumekuwa pamoja na ninyi katika kuhakikisha tunazungumza na serikali. Tunawashukuru sana sana kwa kukubali kusimama ili kuhakikisha haki zenu mnapata. Napenda kutangaza kwamba tumeshinda madai yetu kwa 100%.
Oyo.
Napenda kutangaza kama ifuatavyo. Kuanzia leo magari yatavuka masaa 24. La pili, checkpoint zote zilizoko hizo zitakuwa sasa ni security checkpoint. Ni kwa ajili ya ulinzi, kuangalia unambeba mzigo sawasawa au sio haramu ama ni haramu. Hawataruhusiwa kukagua magari. Hakutakuwa na kanso.
Hiyo ndio muhimu sana.
Tutalipia kanso wakati wa kuingia Nakonde,
Oh, lakini alikuwa kutafuta wewe.
na Wazambia nao watalipia wakati wa kuingia Nakonde, hawatalipia wakati wa kutoka, kwa sababu wao walikuwa wanachajiwa kwenda na kutoka. Mambo mengine yote kuhusu usalama, serikali imesema itaimarisha ulinzi. Kwa hiyo wametuhakikishia kwamba ulinzi utakuwepo. Masuala mengine ni kwamba tumekubaliana kwamba kuanzia leo kutakuwa na kipindi cha siku 4 cha kupunguza huu msongamano. Tutaendelea na utaratibu wa zamani, magari yatavuka kutoka upande mmoja na kwenda upande mwingine na yatoka upande mwingine, ili tupunguze hii foleni, kwa sababu tukisema turuhusu kwa sasa hivi, na nyinyi mnafahamu haitowezekana. Tumekubaliana tunaanza na gari tupu kuelekea Tanzania. Tumefanya hivyo ili kutoa nafasi ya parking yale ya kule atakapokuja yapate mahala pa kuweka, kwa sababu magari ya kutoka Tanzania yenye mzigo lazima aje asimame huku. Kwa baada ya tangazo hili tutaanza na magari empty. Tutakwenda kwa utaratibu, tutaanza hii parking ya kwanza, msigongane, nendeni taratibu. Tutakwenda yadi ya pili na ya tatu. Tukimaliza gari empty, tutaruhusu gari za huku zenye mzigo. Lakini kesho asubuhi tunaanza na tenki kama kawaida kutoka kule kwenda upande wa Zambia. Baada ya kusema hayo, naomba nitoe taarifa ya kuhusu maandishi. Tumeelezwa na waziri wetu Mheshimiwa Mbarawa kwamba haya ni makubaliano ya nchi mbili, ya serikali ya Tanzania na serikali ya Zambia. Nyaraka zile ni nyaraka za serikali na zimesainiwa leo mbele yetu, mawaziri wote wamesaini, mtaona kwenye taarifa za habari. Kwa hiyo tutarusha pia maelekezo ya waziri wa uchukuzi akiwaelekeza ZRA kwamba baada tu ya kumaliza msongamano siku ambazo nimezitaja waanze kufanya kazi masaa 24. Kwa hiyo tumesikia na sisi tumepokea. Maana yake ni nini sasa? Utapakia mzigo Dar es Salaam, utafika Tunduma, utavuka moja kwa moja, utakuja uweke gari yako huku, na anayetoka huku ama empty ama loaded atapita moja kwa moja Tanzania. Hayo ndio mafanikio waheshimiwa.
Hiyo ndio one stop border post.
Kwa hiyo baada ya kusema hayo, ningependa wale watakaosikia haya hili tangazo walioko kwenye parkings nyingine ambazo ziko upande wa Zambia wasiondoe magari, twende yadi moja kwa yadi nyingine. Sawa sawa jamani, ili kuondoa mgongano. Tutaanza kugongana hapa. Kwa hiyo tunaanza yadi hii ya kwanza, mtaanza matenki, mtaanza kuvusha. Hatuvushi gari empty matenki tu, hata kama ni open, kama ni empty unaruhusiwa kwenda. Sawa sawa jamani. Baada ya kutoa tangazo hili, niwashukuru sana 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 kwa kujitoa.
Nasi tulikuwa nyuma yenu kwa sababu mlionyesha nia kwamba mnataka matatizo yenu yaweze kutatuliwa. Ninatangaza rasmi kwamba mgomo huu umeisha rasmi sasa na magari yaanze kutembea. Kwa hiyo kwa kifupi, kwa sababu nao viongozi wa wenzetu wa TADWU, subirini kwanza. Hebu naomba kiongozi Lama kwa ufupi na yeye aseme kidogo na kiongozi wa COTU aseme kidogo. Karibu sana kiongozi Lama.
Asante. Ndugu zangu madereva, naomba tusikilizane. Kazi kubwa ambayo mlikuwa mmetupatia tumeimaliza, na tumeimaliza kwa nguvu za pamoja. Bila nyie tusingeimaliza, na bila sisi isingekwenda. Niwaombe, kukiwa na lolote lile ambalo mnaona haliko sahihi, tufahamishane, msilalamike pembeni. Haya tuliyokubaliana, haya yaliyokubalika yakienda tofauti, naomba tuwasiliane na viongozi wa vyama, kwa sababu ndio wasimamizi wa haya ambayo tumekubaliana. Tuko tayari kwa sababu ni makubaliano na yanarushwa kwenye vyombo vya habari, na sisi tumeyachukua, tunayo zuri, tuna media kwetu. Yakienda tofauti, tutaenda kuwauliza kwa nini mmefanya tofauti na haya tuliyokubaliana. Ikishindikana kutekeleza yale, tutajua nini cha kufanya. Ila tunaipongeza serikali ya Tanzania na Zambia kwa usikivu mkubwa ambao wameutafanya siku ya leo. Yale yote ambayo sisi tulikuwa tumeyafuatilia, walichokuja kukifanya ni kuyaidhinisha tu. Hakuja kuwa na mjadala mkubwa. Kazi kubwa tulishaifanya, wamekuja kusomewa, wamepitia kila kitu, walichokuja ni kuidhinisha. Waziri wetu ametufahamisha ifuatavyo kwamba tuhakikishe kukiwa na kero yoyote tuwasiliane naye. Ametupa namba ya moja kwa moja. Hivyo nawaombeni, tulichokifanya sio jambo dogo. Mlichofanya ni jambo kubwa sana kwa maslahi makubwa ya nchi na nchi na maslahi ya kwetu sote kwa pamoja. Tushikamane, tuwe pamoja. Tuliwahi kuambiwa fimbo ya mnyonge ni umoja wenu. Hii kauli tuikumbuke sana. Kwa umoja huu umesababisha tumeondoa yale yote ambayo yalikuwa na sintofahamu na kero mbalimbali. Asanteni, tushirikiane sote kwa pamoja.
Machache nisikilize, tumalize, tutajibiwa. Ni hivi, kwanza nipende kuwashukuru na kuwapongeza kwa hatua hii tulipofikia. Moja ambalo kiongozi hakuweza kulimalizia, naweza kulimalizia. Kuanzia saizi ukipima mzigo kule ni moja kwa moja mpaka aha, basi tuliache jinsi ilivyo. Ila niwapongeze na niwashukuru viongozi wa upande wa Zambia wa vyama vya wafanyakazi mlivyojitoa kwa njia moja au nyingine mpaka kufikia hapo. Hizi salamu naomba zifike viongozi mliopo, mtufikishie kwamba vyama vya Tanzania na tutaendelea na umoja huu. Naamini baada ya kutoka hapa kama vyama vya hivi tutakaa pamoja. Kotuti naamini tutaitisha kikao cha vyama vyote vya Trade Union kama chama mama, tuweze kuzungumza na kujadili mengineyo ambayo yapo kwa ajili ya madereva. Hii ripoti nazungumza kwa ajili ya vyama, nitalizungumza na mbele ya viongozi wengine waliopo. Naomba mshikamano wenu usiishie hapa. Nashukuru sana kwa lote, asanteni.
Madereva wenzangu, hongereni sana kwanza kwa ushindi. Kuna swala jingine naona viongozi wamelisahau wote. Kuna swala la polisi kwenye mizani zote linakwenda kuondolewa, wanatupotezea muda. Kwa hiyo inapofika kipindi cha kuchukua stika kubandika pale mbele, tushauriane sisi wenyewe tupate zile stika ibandikwe pale mbele kwamba hii gari transit, polisi asiisumbue yoyote. Hilo wazo ametoa waziri, itakapofika muda nadhani wataweka vizuri. Kwa hiyo hilo nalo lipo, unaona. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana viongozi, madereva wenzangu wote, wote tunajuana. Nachowaomba sasa, sababu sisi madereva tunajuana, kama tumesha summarize inaanza hii yadi, tusigongane jamani.
Taratibu zetu mapema mpaka saa 11 tutakuwa tumeshamaliza. Ni hayo tu jamani, ndugu zangu.
Na huyu wa SADC kidogo.
SADC
Say something.
Yeah, huyu muhimu.
Na misalia wote wa jamaa wa ndugu zangu hapa, mimi nasema mimi namshukuru wote. Hii tunafanya njoo ukazi, njoo umoja, ndio kazi hii tunafanya. Na sisi kuzambia huku tulisema hii tutatumika pamoja na wa Tanzania. Sasa hii shida imeisha. Asante sana.
Ya, nadhani kama kiongozi una la kusema kwa kifupi sana.
Okay. Yeah. Truck drivers oye! Oye! Jamani, kwanza naomba kwa niaba ya madereva wenzangu, lakini hasa madereva wa ASAS. Kwanza nashukuru madereva wangu wa ASAS kwa uvumilivu, maana siku zote huwa tunalaumiwa ASAS ni vipele. Kwa hiyo nashukuru madereva wangu wa ASAS kuwa wastahamilivu, kuwasikiliza viongozi wetu. Huu ndio umoja ambao sisi tunautaka. Sawa ndugu zangu. Lakini pia tuwapongeze sana viongozi, wamefanya kazi kubwa sana. Jana mimi nilikuwepo kwenye mkutano wa mkuu wa mkoa. Kwa kweli kazi ambayo viongozi wanafanya ni kubwa, madereva wenzangu. Naomba tusiwabeze viongozi wanapokuwa wanatoa taarifa. Lakini pia naomba mjiunge kwenye hivi vyama, vinasaidia sana. Hem, tuchukue kwa mfano, ingekuwa ni mtu individual, yani mtu mmoja mmoja, tungeweza kufanya hiki kitu? Kwa hivyo sisi, mimi mwenyewe binafsi kama representative wa ASAS nilikuwepo jana, nimeona the whole situation pale, nimeona jinsi wanavyopambana. Kwa hiyo ndugu zangu, naomba umoja uendelee, lakini pia naomba madereva tusifanye migomo kama ndio silaha. Tuna viongozi,